Tulia huko. Tulia.
Kiukweli amekosea pakubwa sana. Sio kama amekukasirisha wewe tu, familia mzima ametukasirisha.
Kosa la kwanza ni la mauaji. Kosa la pili kulaghai polisi.
Kaka. Yaani dadangu mimi mama MAMOTO anatembea na kijana mdogo kama MAMOTO. Mungu wangu. Sasa si analeta laana katika familia huyu.
Alafu cha kushangaza anatuambia anataka afunge naye ndoa.
Ni kwa kweli jambo limenishtua na limenisikitisha.
Mbona umelala hapa? James, ina maana hapa ndio umeona sahihi kulala? James, unataka kuwa muuaji? Nini unataka kufanya hiki?
Mama,
sikiliza. Kabla hujamuua huyu, anzia kwangu. Anzia kwangu.
Mama, nisikilize. Mimi najua hii wewe sio akili yako. Unamng'ang'aniaje huyu atoke hapa nyumbani? Ana faida gani hapa nyumbani siondoke? Oya. Naomba ondoke mwanangu.
Sikiliza.
MAMOTO, unataka kufanya nini? Hebu lete. Lete.
Mama, hatuna muda wa kupoteza. Maelezo yote utajieleza kituoni.
Najua nyinyi hamumfahamu, lakini ukiniangalia mimi yani hatupishani sana, unaweza ukasema ndugu lakini sio nini? Sio ndugu.
Kaka, umetoka nyumbani kuja kuniuliza mambo yaliyoko nyumbani kwangu au una jambo limekuleta kwenye hii nyumba?
Hapana, sikiliza mama MAMOTO. Kwanza, jambo la kwanza, tumekuja kuzungumza na wewe hapa kwa sio kwa ubaya.
Ukitaka kuongea na mimi, toa taarifa. Niambie.
We mama, umechanganyikiwa au uko sawa?
Tena wewe mbwa, funga mdomo. Usio unaingilia ingilia mambo.
Jamani, mbona tuelewane? Hili ni jambo la kukaa tuelewane. Mbona mnagombana gombana sana hivi?
Mwambie huyu labda atakuelewa wewe.
Sikilizeni sasa. Kwa kuwa tunaamini Mungu hajawahi kushindwa jambo lolote. Na kwa namna tu ambavyo Mungu ameniongoza mpaka nimekuja hapa kuyasikiliza haya, ni kwamba mambo haya tutayashughulikia na yatakwisha.
Ina maana masuala ya ugomvi kwako unachukulia ni ya kawaida. Mimi hili jambo linaniweka kwenye wakati mgumu.
Tafadhali niambie, shida ni nini? Ama ni shida kubwa sana uweze niambia?
Sawa.
Hivi unajua unanichelewesha bwana, mimi nimechoka. Huko niko kuwa nimechoka. Hebu fungua mlango bwana, mimi nataka niingie ndani kapumzike.
Yaani mwanamke hata hujamuoa bado afu anakupasua kichwa. Kivipi yani? Eh? Mwanamke kama hakufai unapiga chini. Yaani wewe ukishajua unapita kulia yeye anapita kushoto, huyo hakufai, piga chini.
Na kwa taarifa yako nilikuwa kudanga. Angalia.
Kabisa.
Lakini mimi nadhani wakati wa Mungu umefika. Unajua bwana, wakati wa Mungu ukifika hakuna yoyote ambaye anaweza akabadilisha jambo.
Sahihi kabisa.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, tunakuomba, tumekuja hapa Yehova.
Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, tunakukabidhi roho ya ukahaba, jini mahaba, toka, toka katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka Yesu.
Wamekuwa wakikulilia Baba, tunakuomba uweze kumnusuru mama huyu, mama MAMOTO ambaye amekumbwa na mapepo machafu, amekumbwa na maneno mabaya.